Praise God, praise God. We are back again. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii muda ambapo tuko hapa na mkutano huu wa kujiunga na kusikiza hekima kutoka kwa Kristo. Hapa tunakuja kuongelea kuhusu macho. Macho ndio maandiko inasema our eyes are the windows of our souls. Ni nini macho yako inaangalianga? Yesu alisema katika neno lake ya kwamba wakati utamwangalia mwanamke umtamani, umelala na yeye already. Macho ni kitu kina nguvu sana. Macho ukiangalia hivi uone kitu kizuri, utakitamani na utafanya juu chini. Hata utataka kujua kama ni dhambi utafanya ili upate ile kitu. Macho yakiona mwenzako anaendelea, unaingiwa na wivu. Macho yakiona ni kama unaonewa, unaingiwa na roho ya kujidharau. Macho yako yakiangalia yaone ya kwamba umeanza kuinuka mbele ya wengine, unaingiwa na kiburi. Lazima tuelewe macho yako yamefunguka pande gani. Kuna mtu amefunguka macho pande ya hasira, amefunguka macho pande ya uchungu, amefunguka macho pande ya vita na wivu na hasira na mauaji. Mwingine amefunguka macho pande ya wizi, mwingine amefunguka macho pande ya divorce, mwingine amefunguka macho pande ya kukaa single, hataki kuolewa. Anaambia mpaka wengine, anasambaza hiyo kavirus, anawafungua macho. Siku hizi kwa kina ndoa ni kubaya. Maandiko imesema hivyo. Maandiko inakwambia kwamba utaacha wazazi wako mkuwe kitu moja, wewe na bwana yako, na wewe bwana na bibi yako. Yesu akiumba, Mungu akiumba Adam na Hawa alisema sio vizuri mwanaume akae peke yake, atamtafutia msaidizi. You as a woman, wewe ni msaidizi. Maandiko ya Proverbs 14 verse 1 inasema mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake, lakini mpumbavu anabomoa. Kwa nini Mungu anapea mwanamke that kind of responsibility? Na shetani anajua, ndio maana anataka sana wanawake wakuwe ndio wenye kukiri, wana confess ya kwamba sisi hatutaki ndoa, tunaweza kaa single, we are the single ladies president, whatever it is. But to say the truth, the truth of God, tuliumbwa kwa sababu ya kukaa pamoja. Two heads are better than one. Hata maandiko inasema tunakutananga kwa hema ya Mungu kwa sababu ile hekima ule ako nayo, vipawa hazifanani, inaweza kusaidia kukujenga. Tujengeni mwili wa Kristo kulingana na neno lake. Maandiko inasema ya kwamba the word of God is God himself. If we don't obey the word of God, we don't obey God. Maandiko ya 2 Corinthians chapter 16 verse 22 imeandikwa, cursed is the man who does not love God. Tuepuke sana dhambi. Tuambie Mungu atufunge macho ya dhambi, tusione dhambi, uwe kipofu, kwa sababu ukiona ndio unaweza kumake decision. Ambia Mungu akupe macho ya kuona kama yeye. Unaweza kata na adui hapo, unaweza kaa na mtu amekukosea na umsamehe tu. Kuna mtu amefunguka macho ya kutosamehe. Samehea mara saba 77. Najua umekosewa, tunakosewa kwa njia mingi. Wengi wanakosewa kwa ndoa, wengine wanakosewa na uongo, wengine wanakosewa na kuonewa, lakini tumeambiwa tufunge nila ya Kristo ya upendo. Tuombe Mungu sasa, tuambie Mungu atuondolee macho, ang'oe macho ya kuona dhambi, tukuwe vipofu wa dhambi, tufunguliwe macho ya kuona utakatifu, kwa sababu macho ndio inaongozanga mtu kufanya vitu either mzuri ama mbaya. Kuna mtu ako na macho ya kuona Mungu, kuona maskini. Kuna mtu akiona maskini hana hiyo macho ya kusaidia maskini. Ambia Mungu akufungue macho ya kuona makusudi yake na utabarikiwa. Kuna mtu ni kipofu kabisa. Kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake, lazima wataanguka, watakanyangwa na gari. Kipofu hawezi ambia mwenzake tuvuke barabara pale, wote watakanyangwa. Ule akianguka kwa shimo wanaingia wote, lazima mmoja afunguke, mwingine afungue mwingine. So hii neno Mungu anataka kutuambia, before you make any decisions, Uliza Mungu, kama hii macho nimeenda nayo ni macho yako ama ni macho yangu ama ni ya shetani? Kwa sababu hii dunia tunaishi kwa sheria. Kile Mungu alikuumba kufanya, kwa sababu hukuumbwa huku ukuje kwa stress. Mungu hakukuumba ukuje kuhangaika. Mungu hakukuumba huku ukuje kuteseka na watoto. Mungu hakukuumba tu. What God wants us to do, haukukuja na mtu. Hata kama umeolewa, umezaa watoto kwa hiyo ndoa, jua watoto ni wa Mungu, ndoa ni ya Mungu. Wewe bora utii, usivunje ndoa kwa sababu ya watoto, ati hawapewi chakula, hawafanyiwi nini. Maandiko inasema kwamba Mungu ndio provider juu ya maprovider. Ni Jehova Rafa, Jehova Nisi, El Shaddai. Hajawahi isha wala kupungua. Uchungu na mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu alisema anawaokoa kwa hayo yote. Kile Mungu anataka ni tukue na macho ya kumtrust, macho ya kumwamini, macho ya imani, macho ya kutembea kama yeye. Ni vizuri tuelewe, kwa sababu Elisha alikuwa amefunguliwa macho, alikuwa ameona wale wamemzunguka ni wengi, lakini Gehazi alikuwa kipofu. Ilibidi Elisha aweze kumfungua akaona, na akaona kweli tumezungukwa. Ambia Mungu akufungue macho, uone ukweli na mwangaza wa neno lake. Na uombe na maandiko ya Mathew 6:22-23 ambayo inasema ya kwamba macho yatakapoweza kupokea nuru, mwili mzima unapokea nuru. Ambia Daddy, tia nuru kwa macho yangu, niweze kuona ukweli wako, niweze kukaa na utakatifu, niweze kufanya uamuzi na utakatifu, niwe nikikaa na hekima na maarifa ya utakatifu wako. Nipe macho ya hekima na maarifa, nipe macho nione, macho nione utukufu wako, niondolee macho ambayo ni ya dhambi, ng'oa macho ya usherati, ng'oa macho ya wivu, ng'oa macho ya hasira. Ambia Mungu a replace, kwa sababu Mungu alisema he is the God of restoration. Na alisema in the book of Romans 10:13 that whoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Call upon him and he will answer. Na mbarikiwe sana.